Mjue sana Mungu kuliko unavyojua maisha yako binafsi. Mjue sana Mungu. Mungu anahitaji umjue. Unajua kuna tofauti. Wengi tunamfahamu Mungu, lakini kuna tofauti ya kumfahamu Mungu na kumjua. Mungu anahitaji umjue. Ukimjua Mungu tu, uso wake utakwenda pamoja na wewe. Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 17 mstari ule wa 3, Biblia inasema, Yohana 17 mstari wa 3, Biblia inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Haleluya. Mjue sana Mungu. Jua Mungu anataka nini. Mungu anataka nini kwako? Mungu anazungumzaje? Mungu anahitaji nini? Mungu ameagiza nini? Wapendwa, kama kuna kitu cha msingi kwenye maisha, jua Mungu anataka nini kwako. Unapoingia kwenye Biblia kusoma neno, unaposhika Biblia kusoma, kila mstari unaosoma, angalia katika huo mstari Mungu anataka ufanye nini? Mungu anataka utende nini? Kila mstari unaosoma kuna agizo la Mungu ambalo anahitaji mwanadamu afanye. Kwa hiyo ili Mungu atembee na wewe, namba moja, mjue sana Mungu. Katika kitabu cha Yohana 17 hiyo nimesoma, lazima ujue jinsi ya kutembea naye. Namba mbili, lazima ujue jinsi ya kutembea naye. Kuna mfano huwa nautoa kila mara, wale ambao mnanifuatilia mara kwa mara, kwamba ukizoeana na mtu mpaka namna ya kutembea utajua. Wanatoa mfano wa baba yangu. Baba yangu alikuwa na tabia, baadaye alikuja kunieleza alikuwa anamaanisha nini. Baba yangu alikuwa na tabia, akirudi usiku, mmefunga ndani, mmewasha kibatari, akikaribia na nyumba lazima akohoe, lazima akohoe. Kilichokuwa kinanishangaza, hata akipita mtu mwingine akakohoa, sijawahi kumsikia mama anasema nendeni mkafungue, alafu mkute sio mwenyewe. Manake mpaka kikohozi cha baba alishakijua, maana alikuwa ni mtu ambao wako pamoja kwa muda mrefu. Haikutokea mpita njia akohoe alafu mama atuambie nendeni mkafungue alafu mseme sio yeye. Alikuwa ameshajua mpaka kikohozi cha mume wake. Ikafika hatua hata baba akipita tu nje, mmefunga milango, mmewasha kibatari, alafu baba apite tu aende kwa mama yake huko, atasema baba yenu kapita kaenda kwa bibi yenu huko. Yaani anamjua mtu mpaka anajua na namna ya kutembea. Lazima unaposema ya kwamba una mahusiano na Mungu, lazima ujue namna ya kutembea naye. Haleluya. Wakati mwingine huwa nasema kwamba sijui, lakini mimi nina uhakika nitakwenda mbinguni. Haleluya. Jamani, nina uhakika nitakwenda mbinguni. Kwa hiyo huwa wakati mwingine ninajifungia ndani, naanza kufanya mazoezi kule mbinguni wanatembeaje, sije nikafika kule nikakosea. Unaweza ukafika kule wao naenda hivi, wao naenda hivi. Kwa hiyo nafanya mazoezi ili nijue namna ya kutembea naye, nijue namna. Lakini hata waliooa na kuolewa tunafahamu kwa nini haukurupushwi siku ya ndoa kwenda kumachi. Lazima uende kwanza ujue namna ya kutembea na binti. Haleluya. Kama unatumia muda kujua kutembea na binti, kama unatumia muda namna ya kutembea na kinanda, jua namna ya kutembea na Mungu. Haleluya. Jua Mungu namna ya kutembea naye. Katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 17, ona namna ya kutembea na Mungu. Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza. Angalia kitu cha kushangaza sana. Mwanzo 17 mstari ule wa kwanza. Biblia inasema hivi. Ngoja uone kitu cha ajabu sana kilichonishangaza. Asema Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu ameitwa miaka mingi, lakini agano la Mungu kwa Abrahamu lilifanyika akiwa na miaka 90. Kwa nini? Anasema ya kwamba hapa ndipo Abrahamu alipotaka kufanya agano na Mungu. Bwana akamwambia, siku zote sikufanya agano nawe, nilikuwa ninasubiri uwe mkamilifu. Haijalishi upo kanisani miaka mingapi, Unaweza ukawa kanisani miaka mingi, lakini Bwana asifanye agano na wewe. Anasubiri siku moja tu utakapokuwa mkamilifu, Bwana afanye agano na wewe. Haleluya! Na ninaona katika makambi haya ndio wakati wa Bwana kufanya agano na wewe. Jamani, katika makambi haya ndio wakati wa Bwana kufanya agano na wewe. Jamani, katika makambi haya ndio wakati wa Bwana kufanya agano na wewe. Haijalishi umekaa kanisani miaka mingapi, hiyo sio hoja. Kama Bwana anafanya agano na Abrahamu akiwa na miaka 99, mzee, lakini Mungu ndiye anamwambia kwamba nitafanya agano na wewe, uende mbele zangu ukawe mkamilifu. Wapendwa, Mungu anapohitaji kutembea na Bwana, Bwana anahitaji kutembea na watu walio wakamilifu. Bwana atembei na watu kwa kuwa wana uzoefu wa dini. Bwana atembei na watu kwa sababu wanahubiri. Bwana atembei na watu kwa sababu wanaimba. Bwana atembei na watu kwa sababu yoyote ile. Bwana anafanya agano na watu walioamua kuwa wakamilifu katika njia zao. Bwana anafanya agano, na bahati nzuri agano la Mungu kwako aliishii kwako. Agano la Mungu ni kwako wewe na kizazi chako. Ndivyo alivyofanya kwa Abrahamu alipotaka kufanya agano naye, anamwambia utembee mbele zangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Maana yake wapendwa ni hii: kuna wakati unaomba Mungu akuzidishe katika cheo, lakini anapoangalia bado wewe sio mkamilifu katika mbele zake. Kuna wakati unataka Bwana akuzidishe katika uchumi, lakini Bwana anaona hujawa mkamilifu mbele zake. Kuna wakati unataka Bwana akuzidishe katika uzao, umezaa mtoto mmoja, unataka Bwana akuzidishe upate watoto, lakini Bwana anasubiri uwe mkamilifu. Jioni hii ya leo, baada ya makambi haya yanapomalizika, huo ulikuwa pasuka au ulifuatilia, amua kuwa mkamilifu, Bwana akakuzidishe sana sana. Amua kuwa mkamilifu. Wapendwa, ukamilifu sio kwa sababu ya kwenda mbinguni. Tangu siku zote nilizosimama hapa nimekuambia kwamba maisha yako ya nje, ya kiuchumi, ya kimaendeleo yana connection kubwa na maisha yako ya kiroho. Vina connection, amini usiamini. Aliye na connection na Mungu, anayetembea na Mungu, anayekubali kuwa na muda binafsi na Mungu, lazima Mungu afanikishe mambo yake. Huwa nina uhakika na hilo. Kwa hiyo usitumie muda mwingi sana kulalamika, usitumie muda mwingi sana kuhangaika. Hebu jaribu njia hii, amua kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Na unakuwa na mahusiano mazuri na Mungu kwa kusikiliza anafanya nini, anataka nini. Ndio maana katika kitabu cha Mika anasema, je, nimkaribie Bwana na kitu gani? Je, Bwana anataka nini kutoka kwangu? Viko vitu ambavyo vimezuiwa. Iko package kubwa rafiki yangu kwenye maisha yako haijafunguliwa kutoka kwa Bwana, inasubiri tu tuwe wakamilifu mbele zake. Haleluya! Jua namna ya kutembea naye, jua namna ya kutembea naye. Lazima ujue jinsi ya kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu sio kuwa mshiriki wa siku nyingi, bali ni kuwa na mkataba na Mungu, kufunga mkataba na Mungu kwamba iwe baraka, iwe mkosi, yawe mafanikio, kuwe kutokufanikiwa, lakini hakuna jambo lolote litakalonitoa katika mikono ya Mungu. Ndio maana huwa ninashangaa. Juzi nilijifunza nikasema, mtu asikutie moyo kwamba Ayubu alijaribiwa, kwamba wewe ukijaribiwa utashinda. Kabla ya majaribu ya Ayubu, angalia mahusiano yake yeye na Mungu. Mtu ambaye alikuwa anatoa sadaka mpaka kwa watoto wake, yaani watoto wake wanatoka kwenda huko mikoa mingine, yeye hangaiki kwanza kutuma watu wamefanya nini, hangaiki kwanza kuchunguza simu yao. Yeye anachojua wanapokwenda, yeye anapiga magoti na sadaka mkononi juu ya watoto wake. Haleluya! Mtu wa namna hiyo Mungu hawezi kumwacha. Yaani Ayubu alikuwa teseki kwamba watoto sijui wamefanya nini, watoto wangu sijui kwa. Yeye wakiondoka tu, anachojua ni kuamka asubuhi na kusogeza sadaka ya kuteketezwa sawa sawa na idadi ya watoto aliyokuwa nao. Ninakupendekezea jioni hii ya leo, Amua kutembea na Mungu. Amua kumsikiliza Mungu. Amua kujua namna ya kutembea na Mungu. Mungu wetu atusaidie. Tunapokwenda katika masaa matakatifu ya Sabato, omba Mungu akujulishe siri ya ufalme wako. Tunakwenda katika maombi, mchungaji atakuja hapa kutuombea. Lakini kama kuna jambo la pekee wakati mchungaji anaomba, omba kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Mungu amesema sisi tumejaliwa kuzijua siri, bali wao hawakujaliwa. Hizo siri muombe Mungu akufunulie siri za ufalme, naye atafanya agano na wewe. Nimkaribishe mchungaji wa mtaa, Mchungaji Liwadi Mbaga, aje hapa atuombee. Anapokuwa naomba, hakikisha na wewe unaomba. Hakikisha na wewe kuna jambo unamwambia Mungu, nahitaji kufanya agano na wewe. Mchungaji, karibu ili tuombee watu tunapokwenda katika masaa matakatifu ya Sabato.
Asante sana, naomba tusimame alafu tusoge hapa mbele tunapokwenda kuomba na kuhitimisha masaa haya matakatifu ya Sabato, tunapokwenda kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametulinda, ametubariki, ametuongoza, amekuwa nasi katika kipindi cha wiki nzima, ikiwa ni Ijumaa ya mwisho kabisa katika makambi ya mwaka huu. Kwa neema ya Bwana, Mungu atupatie nafasi nyingine tena ya kuona makambi ya mwaka mwingine. Namba 33, vitabu vidogo. Karibu sana. Tutaimba taratibu lakini kwa uhakika, kwa kutafakari. Imba kwa kutafakari. Na liwe nilo ombi lako jioni ya leo tunapokwenda kufungua Sabato ya leo. Sogea mahali ulipo, wale mlioko kule mbali unaweza ukasogea hapa. Ni kipindi kizuri sana cha kujiweka mikononi mwa Mungu tunapokwenda kufungua Sabato. Wewe ni mgonjwa, wewe una changamoto fulani, wewe una machozi, wewe una kilio fulani. Na wale ambao mmekuwa mkitufuatilia kwa njia ya Hope Channel Tanzania, mahali ambapo ulipo inawezekana hujapata nafasi ya kufungua Sabato ya leo, lakini umeifungulia Sabato nyumbani kwako, upo hapo sebuleni kwako, umelala kitandani, uko hospitalini. Nataka nikutie moyo jioni ya leo, liko tumaini katika ulimwengu usio na matumaini. Sinisikia amina sasa? Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wimbo namba 33 kwa kutafakari. Karibuni tuimbe wimbo huo. Karibu sana univute, karibu sana daima niwe. Bwana napenda unishike, unilinde, nisitengwe nawe. Unilinde, nisitengwe nawe. Karibu sana wewe nami. Ongeza sauti kidogo ikiwa ndilo ombi lako tunapokwenda kufungua Sabato ya leo. Karibu sana, sina kitu, sina sadaka, sina sadaka kwa Bwana Yesu, isipokuwa moyo wangu, isipokuwa moyo wangu, utakase katika damu, utakase katika damu, utakase katika damu. Karibu sana wewe nami, ninafurahi kuacha dhambi, ninafurahi kuacha dhambi, anasa zote na kiburi, Yesu niliyemsulubi. Nipe Yesu niliyemsulubi. Karibu sana hata mwisho, hata mbinguni nisimamapo, daima dawamu niwepo, nitakapo ona uso wako, nitakapo ona uso wako. Wakati kila jicho limefungwa sasa tunapokwenda kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, mfalme wa wafalme, mbinguni na duniani hakuna Mungu kama wewe. Neema yako inatosha, baraka zako na fadhili zako ni za milele na milele na milele. Uliitwa katika mlima wa Sinai, mlima ukatikisika, ngurumo na radi zikasikika. Watu waliokuwa pale wakasujudu mpaka chini, wakisema, ahimidiwe Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Imeandikwa katika neno lako, mahali walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina lako, wewe upo katikati yao. Ndiyo maana katika mianzo ya Sabato ya leo hatuna shaka kusema Bwana upo mahali hapa. Bwana upo katika kusanyiko hili.
Amen.
Bwana upo katikati ya watu wako.
Amen.
Bwana upo pamoja na watu wanaofuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii. Upo kwa watu ambao hata jioni ya leo wamelala kitandani, hawajui hatima yao. Upo katikati ya watu ambao wana msongo wa mawazo, wana vita katika ndoa, wanatafuta ajira hawapati, wana magonjwa yasiyotibika. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa sababu katika siku ya Sabato ulikutana na vipofu, vipofu wakaona, viziwi wakasikia, wafu wakafufuliwa, wakoma wakatakasika, waliokuwa na dhambi wakasamehewa dhambi. Nasi katika mianzo ya Sabato ya leo, kutana nasi ili tuisikie sauti yako. Kutana na kila mmoja aliyeko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Haleluya.
Asante kwa sababu umesikia maombi yetu. Asante kwa sababu utatutakasa.
Kwa jina la
Asante kwa sababu utatubariki. Asante kwa sababu utatufuta machozi. Asante kwa sababu tunahesabiwa haki kwa damu ya Yesu Kristo. Neema yako na baraka zako na zikawe pamoja na kila mmoja wetu. Ndivyo tunavyoomba kwa imani, tukiamini ya kwamba umesikia maombi yetu. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana ainulie uso wake na kuwapa amani tangu sasa na hata milele. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vidumu kuwa pamoja nasi hadi Yesu utakaporudi na kutupokea katika ufalme wako. Ndivyo tunavyoomba kwa imani kwa jina la Yesu. Kila mmoja aseme amina.